Hauwezi kufanyiwa hayo. Kuna wajibu wako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wajibu wako usiutake Mungu aufanye. Yaani ni sawasawa na mtu aingie store yake ya mahindi na mchele, alafu apige magoti pale na mikwara yote ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, wewe uliyeumba dunia kwa siku sita na ya saba ukapumzika, ukamleta Ibrahimu, ukamtoa katika Uru ya Wakaldayo, ukawapitisha Israeli katikati ya bahari ya Shamu. Unapiga mikwara yote, alafu unasema Bwana, nikisema amina, magunia ya mchele, utakuwa mwehu wewe, utakuwa una asilimia fulani ya ukichaa. Wewe rafiki, tulia basi. Wewe alikuwa mwanafunzi wangu hapo. Utakuwa na taabu. Kwa sababu wewe nikwambie kitu. Kuna mambo ya Mungu na kuna mambo yako. Mungu ameshakupatia muujiza, mvua imenyesha. Amekupatia muujiza, jua limewaka. Amekupatia muujiza, unayo afya, ardhi ipo. Kuna mambo ya Mungu na wajibu wako. Bwana asifiwe. Swala la kupanua hodhi yako ya kuongeza sehemu yako sio mambo ya Mungu. Mungu amesema ataleta vile vinavyomuhusu. Katika kitabu kile kinaitwa Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets, anasema Mungu anatupatia fursa. Mafanikio ya fursa hizo yanategemea sisi tutakavyotumia fursa hii. Kwa hiyo usitake upate muujiza mahali ambapo hakuna muujiza. Ninarudia tena, usitake muujiza mahali ambapo muujiza hakuna. Pambana vita vyako. Wewe unaugua hapa na kuna hospitali hapo, nenda hospitali. Usiende kusema Bwana, ninataka nikinywa maji tu niwe nimepona. Utakufa na tutakuzika. Na utakufa kijinga. Lazima utofautishe mambo ya Mungu na mambo yako. Lazima utofautishe muujiza wa Bwana na wajibu wako. Mungu hawezi kuchukua wajibu wa kibinadamu. Wewe ulale tu alafu akuwekee chakula mezani. Na ni lazima tufanye kazi na tufanye kazi na nimekwambia hivi, point ikifika nitakuwa nimemaliza. Na ni lazima, sio tu swala siku hizi tusemi, siku hizi tuzungumzi work hard. Tunasema work smart. Sio swala la kusema tufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, lakini ufanye kazi kwa nini? Kwa sasa Kiswahili chake nini wewe dokta? Kwa maarifa na akili. Kwa sababu punda toka wameanza kufanya kazi, wanafanya kazi sana punda. Lakini hawajawahi kununua kirikuu tangu wameanza yaani familia ya punda toka wameanza kubeba mizigo, wangekuwa wamenunua fuso na maskani. Lakini toka familia ya punda wanabeba mizigo, hawajawahi kununua hata guta bajaji ya miguu mitatu. Wanafanya kazi kwa bidii, lakini sio kwa akili. Work hard but also work smart. Na watu wa Mungu lazima wawe smart. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wawe smart, sio kwamba wewe kwa sababu ni mtu wa Mungu basi unasema mimi ninamtegemea tu Mungu, ninamtegemea tu Mungu. Sio swala la kutegemea Mungu. Na ukiona ya kwamba huyu unayemkopesha hauwezi kumburuza mahakamani, usimpe hela. Sababu Wakristo mara nyingine tunaingia ujinga wa kukopeshana alafu tunazumiliana hapo. Unamdhulumu mwenzako, hapo unasema twende kwenye maombi, mchungaji akatuombee. Mimi sifanyi mambo haya. Umemkopesha mwenzako umlipe, hutaki, mahakama inakuhusu, nenda huko. Mara nyingine tunaweka mambo ambayo ni ya kusadikika mahali ambapo panahitaji maisha halisi. Wapenzi wa Bwana, tuko pamoja? Yaani mambo ya kiroho yasichukue sehemu ya maisha halisi. Chapa kazi kwa maarifa na bidii. Hapa Isaya anamwambia panua hema yako, ongeza kamba za vigingi vyako. Kwa sababu gani? Watakuja, yani utajaziwa kulingana na uwezo wa kile ulichokipata.
Fungua, soma pale, soma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 4 pale. Hebu tuangalie kidogo. Sina kawaida ya kusema mafungu mengi. Sio tabia yangu kuzurura kwenye Biblia. Sina hiyo kawaida. Na hii ndio mara tu ya kwanza mumeniona nikizurura kwenye Biblia. Mimi huwa nachukua jambo moja kwa wakati. Wafalme wa Pili ile ya 4. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 pale. Kuna mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemuua amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vingapi? Vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vyote vile, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe, nao akamletea vile vyombo, naye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, leteni tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakafanya nini? Yakakoma. Shida ya huyu mama ilikuwa ni nini? Vyombo vilikuwa vingapi? Vichache. Nabii amemwambia nenda katake vyombo na usitake vichache. Wewe niwaambie kitu, hakuna muujiza wa Mungu bila kuwa responsible. Yaani siku zote ni baraka ya Mungu inakwenda na uwajibikaji. Unataka mtoto, utapata mtoto, lakini wajibika kumsomesha na kumlisha. Bwana asifiwe. Hata hiyo process ya kumpata mtoto usifikiri ni kazi ndogo. Miezi 9. Nilikuwa nawachekesha hawa wazee hapa. Hiyo wanawake Mungu awabariki sana. Mmetulindia heshima sana. Kubeba watoto miezi 9 tumboni. Na sisi wanaume tunapuyanga tu huko. Alafu mtoto akizaliwa anaitwa Santi Jonas Singo. Mbona fikiri kubeba mtoto kazi rahisi wewe? Hebu fikiri sasa mimi ningekuwa mjamzito. Ni mbona mnawaza mambo mengine kai. Jamani, wakina mama Bwana awabariki sana. Ni baraka ya Mungu inakuja na uwajibikaji. Ndio unaomba Mungu nipatie mtoto, nipatie. Mtoto hashuki hivyo. Kuna miezi 9 hapo tumboni. Miezi 9. Wakina mama Mungu awabariki. Miezi 9. Yaani ingefaa kugawiwa hiyo kitu walau miezi 3. Au mgawane na wanaume minne, minne hivi, minne na nusu, minne na nusu. Kuna wanaume wangekimbia. Hakuna sasa unajua ujauzito, wewe mjamzito hapo tena una kipara afu una ndevu kazi. Hebu piga picha mjamzito mwenye kipara alafu ana ndevu. Alafu ni mjamzito. Si hata hiyo picha unaona inavyochekesha. Ninachosema ni kwamba ni baraka ya Mungu inakuja na uwajibikaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu nisaidie, nipate cheo, nipate cheo. Upate cheo, una uwezo wa kuwajibikia hicho cheo? Una uwezo wa kuwajibikia hicho cheo? Kwa sababu baraka ya Mungu siku zote inakuja na kuwajibikia jambo fulani. Mungu nisaidie, nataka kuoa. Wale rafiki zangu wa darasa kule, nataka kuoa. Una uwezo wa kutunza huyo mwanamke? Huyo binti ameacha nyumba yake, nyumba yao, nyumbani kwao, mama yake na baba yake, anahamia nyumbani kwao. Au tena utatoka hapo uende kumwambia mama yako unga umeisha. Sababu kuna watu akili ndogo kabisa wanaenda kuchukua chakula nyumbani kwao. Sasa wewe ulioa wa nini? Pambana hapo hapo. Chemsheni mahindi, kuleni mahindi asubuhi, mchana, jioni, mtapata akili. Ni baraka ya Mungu inakuja na uwajibikaji. Bwana asifiwe. Unamwomba Mungu nipatie gari, nipatie gari, nipatie gari. Una mafuta. Umepewa gari sasa una mafuta. Wewe unafikiri gari ni gari.
Kuna mafuta, kuna matairi. Kuna matairi na mafundi ni waongo. Hakuna watu waongo kama mafundi. Una gari lako hivi, anakuambia hili gari hili limeharibika, kuna kitu kinaitwa kapasita. Yaani nini uchanganywe tu. Utolewe na wewe hujui mambo ya ninachosema hapa ni nini? Ni baraka ya Mungu inakuja na nini? Na uwajibikaji. Bwana asifiwe. Unaomba gari uwe na mafuta. Sio tena juzi tumekuwekea gari hapa wakfu, tumelibariki. Alafu tunakukuta unakimbia na dumu petrol station. Tunazungumza uwajibikaji. Umeoa, wajibika kwa mke wako. Umepata mtoto, wajibika kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Umepata cheo, wajibika kwa cheo husika. Mungu amekubariki kwa jambo, lifanyie kazi tena, wala usilalamike. Kwa unajua hili jambo, unajua ni gumu sana, si uache sasa. Na hapo ndipo inaponipa shida ya watu wanaopewa wajibu alafu wanalalamika. Unalalamika nini? Si ndio kazi yako? Chapa kazi. Wajibika kwa mibaraka Bwana aliyokupa. Kuna mambo ya Mungu atafanya, lakini kuna mambo yako lazima ufanye. Kuna ya kwake na ya kwako. Usitaka afanye ya kwake na ya kwako. Pamoja, tuko pamoja watu wa Mungu. Usitake Mungu afanye ya kwake au afanye na ya kwako pia. Sasa wewe utafanya kazi gani? Wewe utafanya wajibu gani? Mafanikio yoyote yale yanaunganisha nguvu za Mungu na juhudi za kibinadamu. Hapo utaleta mafanikio. Sio itoshe sasa. Mungu awabariki sana. Hata kama mna hamu ya kuendelea, itoshe hapo. Yaani hapo utakuwa umeelewa. Yaani hata kama hujaelewa kila kitu, elewa tu hicho. Kwamba mibaraka ya Mungu inakuja na uwajibikaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alipokupa afya sio kwamba uishi unavyotaka. Huo mwili unapaswa ufanywe mazoezi, ule chakula kilicho bora, upumzike, upate jua, ufanye mazoezi. Na hata usipofanya mazoezi utafanya tu kwa nguvu. Yaani utafanyishwa kwa nguvu. Wewe jidai tu unakula unalala, unakula unalala, utatambua. Miezi 6 ndio utajua kwamba maana ya mazoezi ni nini. Mungu anapotupatia mibaraka anataka tuwajibike. Mungu awabariki sana. Tusome tuombe. Tumemaliza.